Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Jeshi la Ethiopia limefanya mashambulio ya kuratibiwa katika maeneo yote ya vita dhidi ya vikosi vya jimbo la kaskazini mwa eneo la Tigray. Wamesema kwamba serikali imetumia silaha za kufyatua makombora, vifaru, jeti pamoja na drone katika jaribio la kuvamia eneo hilo. Chanzo cha habari kutoka ngazi za juu cha waasi kimesema kuwa vikosi vya Tigray vilikuwa vimeimarisha ulinzi katika maeneo hayo. Serikali ya Ethiopia haijathibitisha kufanya mapigano yoyote, na kuzimwa kwa mawasiliano nchini humo kunafanya uthibitishaji uhuru wa taarifa ya mapigano kutowezekana kupatikana kwa urahisi. Afisa wa ngazi za juu wa wapiganaji wa Tigray People's Liberation Front, yani TPLF, Getachew Reda amesema kuwa mashambulio ya serikali yaliyoanzishwa katika wiki iliyopita yamefikia katika kiwango cha juu. Alipoulizwa iwapo mapigano ya ardhini yameanzishwa, msemaji wa waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed Billene Seyoum amesema kuwa serikali ina wajibu wa kuwalinda raia wake katika taifa hilo dhidi ya vitendo vya ugaidi, lakini hakutoa maelezo zaidi. Mzozo wa miezi 11 umesababisha mzozo wa kibinadamu, huku Umoja wa Mataifa ukionya kuhusu watu 400,000 walioishi katika hali ya njaa katika jimbo la Tigray katika mwezi wa Julai. Mamia ya watu wameuawa katika mzozo na wengine milioni 2 wamelazimika kukimbia nyumba zao. Wakati huu mgomo wa wataalamu ukiendelea katika baadhi ya majimbo katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Seneta Francis Muyumba amemtaka waziri wa elimu ya msingi, sekondari na ufundi katika taifa hilo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujieleza mbele ya baraza hilo. Licha ya kutangaza kufunguliwa kwa muhula wa masomo tangu hapo Oktoba 4 mwaka huu, kinachoonekana hivi sasa ni kuwa ahadi aliyoitoa rais wa taifa hilo kuhusu elimu ya bure imezua mkanganyiko katika sekta ya elimu katika taifa hilo, ambapo walimu wapya na wale waliohudumu kwa muda mrefu wameendelea kulalamikia kutolipwa marupurupu yao, ikiwa ni pamoja na kuboreshwa kwa mazingira ya kazi. Mgomo huo wa walimu huenda ukaendelea baada ya waziri wa elimu ya msingi, sekondari na ufundi Tony Mwaba Kazadi kuamua kusitisha mazungumzo yake na kamati inayotetea maslahi ya walimu baada ya kushindwa kufikia makubaliano ya pamoja, hali ambayo imeonyesha imeweka pabaya sekta ya elimu katika taifa hilo la DRC. Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha walimu katika shule zinazomilikiwa na kanisa Katoliki amenukuliwa na vyombo vya habari akisema kuwa kinachofanyika nchini humo kuhusu sekta ya elimu ni ukiukwaji mkubwa wa katiba ya taifa hilo. Jean Bosco Puna ameahidi kumfungulia waziri wa elimu Tony Mwaba kesi mahakamani, huku akitoa wito kwa walimu kudumisha mgomo hadi kutakapothibitishwa juu ya kusikilizwa kwa madai yao na kupatiwa ufumbuzi. Idara ya ujasusi nchini Iraq inadai kuwa inamshikilia kiongozi wa kundi la Islamic State Sami Jasim Al-Jabur aliyekamatwa wakati wa operesheni nje ya Iraq. Sami Jasim Al-Jabur anatafutwa na Marekani na ameonyeshwa kama afisa wa kifedha wa kundi hilo la kijihad, chanzo rasmi kimetangaza taarifa hiyo. Serikali ya Marekani imetoa zawadi ya dola milioni 5 kwa habari yoyote kuhusiana na afisa huyo kuwa jukumu muhimu la usimamizi wa fedha wa L, na hiyo ni kwa mujibu wa mpango wa kupambana na ugaidi wa idara ya jimbo la Marekani. Akitambulishwa kama naibu wa zamani wa mkuu wa zamani wa Islamic State Abubakar al-Baghdadi, Sami Jasim al-Jabur amekamatwa katika operesheni ya ujasusi nje ya mipaka ya Iraq. Waziri Mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kazmi ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Hata hivyo, waziri mkuu huyo hajasema ni wapi kiongozi huyo wa kijihadi amekamatwa, lakini ameuhakikishia umma kuwa operesheni hiyo ilikwenda sambamba na uchaguzi wa mapema wa wabunge uliofanyika siku ya Jumapili, wakati mashujaa wa vikosi vya usalama walikuwa wakilinda uchaguzi. Wakati huo huo, taarifa zinasema kwamba kiongozi wa kidini na mwenye ushawishi mkubwa Muqtada al-Sadr amesema muungano wake umeshinda katika uchaguzi wa bunge katika taifa la Iraq baada ya matokeo ya awali kuonyesha unaongoza kwa kupata idadi kubwa ya viti. Al-Sadr ambaye hakugombea ameutaja muungano huo katika hotuba yake kupitia televisheni kuwa ndio wenye nguvu zaidi, huku akiwahimiza wafuasi wake kushangilia ushindi kwa kishindo. Takriban wagombea 3249 waliwania nafasi za bunge lenye viti 329 katika uchaguzi uliofanyika siku ya Jumapili iliyopita. Muungano wa Fatah ulio karibu na Iran umepata pigo kubwa baada ya kupata takriban viti 14 kutoka katika viti 47 vya bunge lililopita. Kundi la Taliban litafanya mazungumzo ya ana kwa ana na wawakilishi wa Umoja wa Ulaya, wakati kundi hilo lenye msimamo mkali likijaribu kutumia njia za kidiplomasia kushinikiza uungwaji mkono na jumuiya ya kimataifa. Msemaji wa Umoja wa Ulaya Nabila Mossari amesema baadaye maafisa wa nchi za Ulaya watakutana na wawakilishi wa serikali mpya ya Afghanistan kwa mazungumzo ambayo yataratibiwa na Qatar, mji wa Doha. Amesema katika mkutano huo maafisa wa Marekani na Ulaya wanajadiliana na Taliban masuala ya hatma ya misaada ya kiutu, kuheshimu haki za wanawake na kuiepusha Afghanistan kwa eneo litakalotumika kama salama kwa magaidi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Taliban Amir Khan Muttaqi amesema wanataka mahusiano chanya na ulimwengu mzima, akisema hatua hiyo ndiyo itakayorejesha uthabiti katika taifa la Afghanistan. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ametupia lawama taifa la Marekani kwa kuwa chanzo cha wasiwasi katika rasi ya Korea. Kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini, rais huyo Kim Jong-un ametoa lawama hizo katika hotuba yake ya ufunguzi wa maonesho ya kijeshi, akisema Marekani ndiyo chanzo hasa cha kukosekana kwa ustahimilivu katika eneo lao. Rais Kim amesema serikali ya Rais Joe Biden imekuwa ikisema haina ugomvi na Korea Kaskazini, lakini ana wasiwasi mkubwa kama kuna watu ama taifa linaloamini kauli hiyo. Kiongozi huyo amesema kwamba hakukuwa na msingi wowote wa Marekani kuchukua hatua dhidi yake iwapo hakuna mvutano kati yao. Aidha, rais huyo Kim amelaumu Korea Kusini kwa kuwa ni serikali isiyokuwa ya kuaminika, akisema kuwa majaribio yake hatari ya kujiimarisha kijeshi yanavuruga usawa wa kijeshi katika rasi ya Korea na kuongezeka hali ya wasiwasi. Shirika linalohudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema karibu watoto 19,000 wamepita katika mapori hatari yaliyopo katika mpaka wa Panama na Colombia kwa kipindi cha mwaka huu. Taarifa ya UNICEF imesema idadi hiyo imeongezeka takriban mara tatu ikilinganishwa na idadi ya jumla ya miaka mitano iliyopita, na kuongeza kuwa mmoja kati ya wahamiaji watano wanaovuka mpaka huo ni watoto na nusu yao wako chini ya miaka 5. Mkurugenzi wa kanda wa UNICEF Jean Dong amesema watoto waliopita katika pori hilo lenye vitisho vya unyang'anyi, biashara ya binadamu, wanyama wakali, wadudu na kukosa maji ya kunywa, hali iliyosababisha watoto kufa, kupoteza wazazi wao ama kutenganishwa na ndugu zao. Jopo la wataalamu wa kimataifa wa afya limeshauri kutolewa kwa dozi ya tatu ya chanjo dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona kwa watu ambao tayari mfumo wao wa kinga umedhoofika. Wataalamu hao wamesema mjini Geneva kuwa dozi hiyo ya tatu itawahakikishia ulinzi dhidi ya maambukizi sawa na watu wenye kinga imara waliopata dozi mbili za chanjo. Kwa mujibu wa wataalamu hao kutoka shirika la kimataifa la afya WHO na kundi la washauri huru masuala ya chanjo NSAGE, dozi hiyo inatakiwa kutolewa kati ya mwezi mmoja na mitatu baada ya dozi za mwanzo. Tume ya chanjo nchini Ujerumani STIKO pia inahimiza chanjo ya tatu kwa kundi la watu wenye kinga dhaifu. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.